Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea katika nchi ya Tanzania, kila mmoja atashangaa sana. Kila mmoja atashangaa sana. Nadhani hapo nyuma watu wote mliona kitu kilichokuwa kikitokea katika mitandao ya kijamii, ikizungumza Instagram, TikTok, Facebook. Ngoja nikisema kitu hicho ambacho kilitokea, walikuwa wananchi kwenye comment za kila mmoja ambaye hakusimama na matatizo ya wananchi, yani hakuyaongelea, alikuwa akiposti kitu anaandika no reform no election. Sasa kuna kitu ambacho kinaenda kutokea siku za mbeleni, maana namuona kiongozi mkubwa sana wa chama cha upinzani akiwa anaondoka katika chama ambacho wanachama wake walikuwa wameamua kumpumzisha, lakini kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anataka kuyafanya katika maisha yake, imembidi atafute option nyingine ambayo itampa uafadhali ili kuyatimiza yale ambayo yalikuwa bado hajayatimiza. Na kiongozi huyu hafanyi haya kwa sababu ana nia mbaya, hapana, ila anaambiwa ni kwa sababu ya tamaa ya madaraka, tamaa ya fedha. Kuna msemo mmoja ambao nitauzungumza leo, nasema ya kwamba mlamba asali huwa hachoki. Kilamba mara ya kwanza ataondoka, lakini bado atakumbuka, atakuja alambe tena. Ukiingia kwenye system ya serikali, unapotolewa bila kujipanga, unapata hali fulani ya kutaka kwenda kujiunga katika chama kingine ambacho kitakusaidia kutimiza yale ambayo utakuwa umebakiza kabla haujatimuliwa huku. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao wana nguvu sana na wamemwahidi ya kwamba huyo kiongozi wa upinzani ambaye alisimamishwa, ya kwamba atapokuja kwenye chama hiki kingine ambacho kinaishia na maa, ni chama kipya, hichi kingine wanataka kukiua. Huko nyuma nilitangaza ya kwamba naona chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kinaenda kufa. Nikasema tuombe sana. Kinaenda kufa kwa sababu gani? Mwanzilishi wa chama hicho aliondolewa, lakini bado anautaka uongozi. Bado anautaka uongozi. Kwa hiyo usishangae sana kitakachotokea, lakini kitaleta vuguvugu la ajabu. Na uzuri, kwa sababu tunamtumikia Mungu, yote atayafunua. Yaani huu ndio uzuri wetu, ya kwamba tunamtumikia Mungu, yote atayafunua. Kwa Mungu hakuna kitu kinachostirika kitajificha. Kila kitu kitawekwa wazi, kila kitu kitaonekana. Kwa Mungu kila kitu kitaonekana.
Uovu utaonekana. Hata ujifiche miaka 1000, anapokuja huyo Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, unafunuka. Ukijificha tabia yako, anapokuja Yesu inafunuka. Hata mimi kabla ya kumpokea Yesu nina mambo mengi ambayo nimeyafanya, yatafunuka, kwa sababu sifa ya nuru inapokuja kwenye giza, vile vya gizani vinaonekana. Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Bishop Askofu Josephat Gwajima aliposema tuombe kwa ajili ya taifa ili ile roho inayowahimiza watu wawateke wenzao iondoke, mabaya na vitu vilifunuliwa vilivyokuwa vikijificha. Mungu atusaidie sana uweze kuijua hekima hii. Ikiwa umefanikiwa kuiona video hii, nataka nikwambie, omba kwa ajili ya Tanzania. Omba kwa ajili ya Tanzania. Maandiko yanasema Bwana atakomesha mateso yote na shida haitajirudia mara ya pili. Bwana atakomesha shida zote na mateso hakika yake hayatarudi mara ya pili. Omba kwa ajili ya Tanzania. Kitu kinachoenda kutokea mwezi huu wa 7, tarehe za mwishoni mwishoni kuelekea mwezi wa 8, kitakuwa ni shock. Unajua, inakuwa ni ngumu sana kupokea jambo ambalo haukulitarajia. Upo una matatizo, alafu yule ambaye ulizani ya kwamba atakushika mkono unamtazama hayupo, hayupo. Naumiza sana, naumiza sana. Mungu.